Sisi tuna vyanzo mbalimbali vya umeme, na kwa sasa hivi vyanzo vikubwa baada ya kuwasha mashine tatu za Julius Nyerere, gridi yetu ya umeme inapata umeme kutokea kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo hydro, vyanzo vya maji ndio ambavyo vinachukua sehemu kubwa. Hapo nyuma sehemu kubwa ilikuwa inachukuliwa na uzalishaji kwa kutumia chanzo chetu cha gesi asilia. Sasa vyanzo vya maji hivi tunavyotumia ni vinategemewa na sekta mbalimbali, vinategemewa na kilimo, lakini vyanzo hivi pia vinategemewa na miradi ya maji kwa ajili ya maji ya majumbani na maji ya matumizi mengine na shughuli za kijamii, lakini ndio maji pia tunategemea kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo kwenye sekta ya maji ni mtambuka, kwa hiyo tunashirikiana kuhakikisha vyanzo vya maji wote kwa pamoja, kwanza tunavilinda, lakini tunahakikisha vyanzo hivi vinatumika kwa kadri ya mahitaji kwenye kila sekta. Kwa hiyo ni wizara ambazo kwa kweli tunategemeana na tunashirikiana kuhakikisha huduma zetu za uzalishaji wa umeme zinaenda vizuri, lakini huduma za kuwapatia wananchi maji pia zinaenda vizuri, na huduma zingine za kwenye skimu na miradi mingine ya kilimo pia zinaenda kutokana na vyanzo ambavyo.